Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kwa nafasi zote ambazo kwenye mtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na msanii Diamond Platnumz. Ameendelea kudhihirisha kwamba ndo msanii mkubwa kutokea East Africa, licha kuwa kuna maneno ya hapa na pale watu wanampinga wakisema kwamba Diamond sio msanii mkubwa, Diamond hana ukubwa wote, lakini ukweli unaongea. Tukiangalia wanasema kwamba numbers don't lie, yani numbers hazijawahi kudanganya hata siku moja. Yani wewe ukijua kwamba ni mkubwa, umri wako, mtu akisema kwamba mimi ni mkubwa, afu ukasema kwamba na miaka 30, kwa watu ambao upo nao, kwa watu ambao unakuwepo nao ambao labda na miaka 28, basi wewe unakuwa ni mkubwa kwa wale watu. Sasa Diamond tunasema ni mkubwa kwa sababu ya vitu vifuatavyo kwenye namba. Upande wa YouTube ndio msanii pekee ambaye anaongoza kwa subscribers kutoka East Africa, lakini pia kwa upande wa total views ambao amekusanya YouTube, basi yeye ndo msanii namba moja kabisa. Yeye ndo msanii namba moja kabisa kutokea East Africa ambaye ana total views wengi. Lakini sio East Africa tu, mpaka kina Davido kule anawakalisha. Kwa hiyo ni wasema kama ni kusini mwa jangwa la Sahara. Diamond Platnumz anawakilisha vizuri kweli kweli, anafanya vizuri sana. Sasa Diamond bana, siku ya jana rasmi ameweza kufikisha jumla ya followers milioni 16. Jumla ya wafuasi ambao wamemfollow kwenye page yake ya Instagram milioni 16. Kwa hiyo unaona kabisa ni msanii ambaye tunaweza kusema kwamba anafuatiliwa na watu wengi sana. Unaweza kuchukua labda ukakuta waliomfollow ambao kutoka East Africa labda ni milioni 8, lakini milioni 8 ni mataifa mengine pia, kwa sababu followers milioni 16 jamani sio kitoto. Ndio maana hata pia juzi kati aliweza kupewa ubalozi wa malaria. Mheshimiwa Waziri wa Afya alisema kwamba msanii kama Diamond ana followers wengi sana. Kwa hiyo kiasi kwamba akipost kitu kimoja kwenye page yake ya Instagram, zaidi ya watu milioni 15 wanaipata ule ujumbe wake. Tufanye watu ambao wako active labda ni milioni 7 kwenye milioni 16 watu ambao wako active, manake wapo mtandaoni muda wote ni milioni 7. Kwa hiyo manake akiposti taarifa moja tu inafikia watu milioni 7 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaona kabisa ni jinsi gani mwamba ni mkubwa. Diamond Platnumz anaonyesha ukubwa wake kila kukicha, licha kuwa watu wanasema kwamba oh, hana ukubwa wote, lakini Diamond ni mkubwa sana, ni mkubwa sana kwenye pande hizi. Ndio maana unaona followers kila kukicha wanazidi kuongezeka. Lakini watu wanasema kwamba followers wa Tanzania hawanaga mchongo, followers wa Tanzania hawanaga mchongo, hasa mastaa ambao kidogo wanaongeaongea sana, mastaa ambao ni waambea sana. Huwa wanafuatwa kwa sababu ya vitu ambavyo wanavifanya ambavyo ni vya kipuuzi. Lakini mtu ukipata followers kama Diamond ukiwa Marekani, basi kuna kitu ambao wanakuwa wamekifuata kwako. Lakini hata Diamond pia anasema kuna wamefuata kitu kwake kwa sababu ukiangalia Diamond ni msanii pia watu naamini kabisa kwamba licha usanii wake ndio umefanya watu wengi wakawa wanamfollow, akawa na ushawishi mkubwa sana, watu wengi wanamfuatilia kwa sababu ya ukubwa wake. Huyu hapa kaja akasema kwamba amekuja akasema kwamba Diamond amefikisha followers milioni 16 kwenye mtandao wa Instagram. Anakuwa msanii wa kwanza East Africa kufikisha idadi hiyo ya followers. Hongera sana Simba Diamond Platnumz, unaonyesha ukubwa wako. Wewe ni mkubwa, lazima tujue kukuheshimu na kutofautisha kati ya wewe na wasanii wengine kutokea East Africa. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba ni mkubwa mshikaji, mshikaji anaopiga mwingi kweli kweli. Kwa sababu mpaka leo haja kublock. Sisi wengine mpaka tutumie akaunti za vichochoroni ndo tunaenda kwa Diamond Platnumz, maana alishatu block kitambo sana. Ila hongera sana kwake, anaopiga mwingi. Followers milioni 16 sio kitoto jamani. Wasema wengine followers yao ni hewa. Hebu angalieni like za picha zake ndio utajua kwamba followers ambao yupo nao ni wa mchongo. Unajua watu wengi wanasema kwamba ili ujue kwamba wale followers ambao upo nao ni wa ukweli, basi ukiwa na post kitu comments pamoja na likes inakuwaga ni nyingi kweli kweli. Lakini kwa Diamond wanadai kwamba sometimes wanakuwa likes na comments zinakuwa ni chache sana. Kwa hiyo wanaamini kwamba hii issue inakuwa ni ya uongo. Lakini mimi naweza nikamtetea nikasema kwamba Sometimes watu wanakuwa wanakuja kwako ku comments au kulike kulingana na kitu ambacho umekiposti. Huwezi kuposti tu kitu cha kawaida alafu watu wakawa wengi wakuja kulike na comments. Kama ni kitu ambacho kinawashawishi watu watakuja, watalike, watacomment vitu kama hivyo. Sio unaposti tu, unaposti hata mara lozilozi yako alafu unategemea like ziwe nyingi, hapana. Unaposti si mara uko kwenye Wasafi HQ unategemea likes zitakuwa ni nyingi, hapana. Posti labda Pisikari au posti umerudiana na Tanasha Donna Oketch, posti umerudiana na Wema Sepetu, posti upo na Zari the Boss Lady kwa chumba, alafu uone likes na comment ambavyo utakavyomiminika kwenye page yako ya Instagram. Kwa hiyo Diamond kupata likes chache na comment chache inategemeana na jinsi ambacho au kitu gani ambacho anakuwa amekiposti. So mimi naweza nikasema kwa engo hiyo watu ambao wanapata wanakuja kucomment ni wale ambao wanakuja kwa sababu wanampenda pia. Wasi kwamba unateseka ukiwa wapi jamani, asante. Wasema acha shobo kupitia kila comments, kwani umeposti wewe? Wasema kwa kweli siteseki chochote wala sina makasiriko. Diamond ni mkubwa lakini. Wasema kwamba active account ni milioni 5 au milioni 11. Milioni 11 ni sisi tuliobadili simu tukafungua IG account nyingine, lakini wale wengine wale milioni 5 ndio wanaweza kawa ndo watu ambao wako active kwa Diamond. Wengine wote waliobakia ni wa mchongo tu, hakuna watu hapo, hakuna raia hapo. Nasema sorry guys, natafuta mwanaume awe friends. Okay, unasema kwamba kaanza mziki zamani, lazima atutegemee, tutegemea angekuwa na followers 100,000. Jamani, hata Instagram tu wenyewe zaidi, okay, angekuwa na zaidi ya followers milioni 1,000. Okay, hata Instagram yenyewe tu haipo nayo hizo hao followers. Unasema kwamba jamaa anamkubali sana yani, na lazima heshima izingatiwe. Msanii mkubwa ni Diamond. Mwenye anajiona yeye ni mkubwa basi apambane na Diamond hata kwa followers tu, maana Diamond hata wake zake tu ambao katembea nao wana followers wengi kuliko hao mastaa ambao wanajikuta wao ni wakubwa wakati anawazidi kila kitu. Diamond ndo habari ya mjini jamani, huyu ni mkubwa, heshima ifate mkondo. Unapolinganisha Diamond na wasanii wengine mnakuwa mnamkosea heshima. Hiyo ni Diamond, huyo ni Simba, Babarao. Wasi kwamba ukweli lazima usemwe tu, na ukweli lazima usemwe. Ukweli ni kwamba Diamond ni mkubwa sana na siku zote ataendelea kuwa mkubwa tu. Wenye wivu na chuki watabaki na chuki zao, lakini sisi tunasema hakuna msanii yoyote ambaye amefanya mapinduzi makubwa kwenye mziki kama Diamond Platnumz. Hakuna msanii anayelipwa pesa nyingi kwenye show kama Diamond Platnumz. Popote East Africa tembea, hautakuja kupata msanii mkubwa kama Diamond Platnumz. Ukweli ubaki pale pale na heshima kwa Diamond izingatiwe. Huyu ni mkubwa mno jamani, mimi nasema Diamond ni mkubwa sana. Wenye wivu mtabisha, lakini mimi nimesema kwa upande wangu sioni msanii mwingine mkubwa kama Diamond Platnumz. Wenye wivu leteni makasiriko yenu hapa na wangojeni tubishane kwa hoja.